Karibu tuendelee kuangalia jinsi ambavyo jeraha linapona katika hatua ya pili na ya tatu. Kwenye video iliyopita tuliangalia hatua ya kwanza, jeraha jinsi linavyopona katika mwili wa binadamu. Sasa kwenye video hii tutajifunza namna ambavyo jeraha linapona kwenye awamu ya pili na ya tatu. Awamu ya kwanza tulisema ni awamu ambapo jeraha linakoma kuvuja damu. Lakini awamu ya pili ya jeraha kupona ni inatambulika kwa jina la inflammatory phase, yaani hatua ya kiulinzi au hatua ya kujihami ya jeraha. Katika hatua hii kuna sifa kuu mbili katika jeraha. Sifa ya kwanza, jeraha linavimba, lakini sifa ya pili, jeraha linajitengenezea mfumo wa kuondoa uchafu katika jeraha. Kwa nini jeraha linavimba? Kwa sababu mara baada ya jeraha kutokea, seli nyeupe za damu zinaingia kwenye jeraha kwa lengo la kupambana na kuharibu bakteria ili wasizuru tishu za eneo la jeraha. Hali hii inatokea kati ya masaa 24 hadi 48 baada ya jeraha kutokea, na huanza kupungua au kupotea katika jeraha. Seli nyeupe za damu huanza kupungua na kupotea katika jeraha baada ya siku 3. Inapoondoka ndio tunakuja kupata sifa ya pili. Sifa ya pili katika awamu hii ni kuondoa uchafu. Baada ya seli nyeupe za damu kutoka katika jeraha, taratibu jeraha huruhusu chembe zingine maalum zinazotambulika kwa jina la macrophage kwa lengo la kuondoa uchafu na kutengeneza urahisi wa tishu kutengenezwa upya katika jeraha. Kwa hiyo jeraha linapofeli kujisafisha lenyewe, ndo pale unapokuta mtu anaanza kusafishwa moja kwa moja, kwa sababu kama jeraha litaendelea kukaa na uchafu, sio rahisi kutengeneza tishu mpya eneo lile lililojeruhiwa, hivyo unaweza kusababisha uponyaji ukaenda isivyofaa. Fezi ya tatu ya jeraha kupona inatambulika kwa jina la proliferation au uenezi. Hatua ya kwanza katika awamu hii ya tatu ya jeraha kupona ni jeraha kujaa. Kwa jeraha linakuwa katika hali ile ya kuumuka, inakuwa linaumuka, lakini wakati huo hatua ya pili inakuwa ni kusinyaa kwa incha za kidonda. Kwa hiyo hapa katikati kutakuwa na hali ya kuumuka, kwa jeraha litaonyesha hali ya kuumuka, lakini huku pembeni linakuwa linaonyesha hali ya kusinyaa. Na hatua ya tatu kabisa, na hatua ya tatu katika fezi hii ni jeraha kufunika. Kwa hiyo ukiangalia tunakuwa na matukio matatu. Mchakato huu kiujumla unatambulika kwa jina la epithelialization, kwamba kunakuwa na mchakato wa kutengeneza epithelial tissue ambazo ni muhimu sana kwenye utengenezaji au karabati wa jeraha. Katika video inayofuata tutaangalia awamu ya nne ya jeraha kupona. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe ili uwe karibu zaidi pale utakapoweka video mpya iweze kukufikia na wewe wa kwanza kupata taarifa.